We. Shenzi kabisa. Wewe fungua lione kwanza. Nitakunyoosha wewe. Sasa unanijua vizuri mimi wewe.
Kimbia.
Pumbavu wewe. Ah, shenzi.
Basi mama.
Unajua mambo mengine mimi siyaelewi. Unajua nashangaa, sielewi.
Kakimbia eti kakimbia. Sikia mke wangu, sikia mama, sikia. Tuliza munkari, tuliza munkari. Yaani wale walikuwa wanataka vita. Eh? Alafu aliingia ulingoni wakawa wanatafuta mpambanaji. Mpambanaji umeingia, wamekimbia ulingo. Bora hiyo bonge la mbuzi babangu, bonge la mbuzi.
Nitampata. Unanisikiaje? Unanisikiaje?
Nyumbani ya machizi, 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 chikijumba kina vitimbwi, vitimbwi, vitimbwi. Nyumbani ya machizi, machizi, machizi.
Nimekwambia leo utakaa huko huko ndani leo. Wewe unajifanya kiguu na njia wewe. Sasa leo utakula jeuri yako. Yaani mimi narudi na kuuliza kiustaarabu. Mke wangu vipi? Eh, wewe unanijibu yaani nimetoka kazini shida. Huku nyumbani napo napata tabu. Ndio ulivyofunzwa hapo kwenu. Eh? Wewe mpumbavu nini? Nimekwambiaje? Humo ndani hautoki leo.
Utaona mimi ndani lazima nitoke. Mbio mbio nakuja sasa hivi. Yaani uliponitoa mpaka hata mimi sasa sijaimaliza shoga yangu, sasa hivi nakuja, usijali. Nishafika, niko hapa hapa nje kwenu hapa, nishafika shoga yangu. Nishafika tayari.
Yaani wewe mjinga unanifungia mimi mlango unanitoka unatoa nje mimi sijamaliza haja zangu kweli jamani wewe dada wewe.
Nani shoga yangu aliyekuchanganya huyo nani?
Shoga yangu bwana hata umekuja. Yupo huko chooni.
Nani niambie?
Nilikuwa kwenye haja zangu natoa ule utamu wa uhalo. Kaja kanitoa mkuku mkuku hata kuchamba sijachamba shoga yangu. Yupo huko ndani ana sura ngumu kama futari ya magimbi.
Sasa subiri shoga yangu, mimi ndo nimekuja hapa udugu wako. Sina baya, sina mbambamba. Tunataka tumuonyeshe watoto 2000 tupoje. Yes, anajishaua. Kaya kanyaga. Mimi ndo Adela, tulia.
Halo, mbona hapa mboga kayafika akanyaga huyo. Halo! Wewe unajifanya mshangazi, ngoja tukuonyeshe watoto wa 2000 tunaishije. Ndio.
Naombeni nguo zangu. Hatukupi.
Nyua siana, naombeni nguo zangu.
Hatukupi. Kwanza nikwambie, mtoto wa mtoto mtoto kwa mwenzako.
Kwa natakaje yani sasa?
Kimeumana.
Nyo.
Kaka, waambie wanipe nguo zangu.
Nini?
Tena.
Shika.
Nipe simu ni rekodi.
Kumbe mwanaume ni mjinga. Sikupi.
Naombeni nguo zangu ni vipi?
Sikupi. Muone pumbavu.
Njoo. Wasanii
Pumbavu wewe.
Anakuja na muona.
Nyinyi naombeni nguo zangu kaka, acha kurekodi. Acha kurekodi. Naombeni nguo zangu nyinyi. Ah.
Kanoga.
onyesha kama
Sio majirani mpaka mjumbe, weki mbele mbele tia neno
Vipi bwana, mbona unaongea peke yako na rusha rusha mikono kama umechanganyikiwa bwana? Tatizo ni nini?
Yaani nikwambie kitu Ben. Wapangaji wananichanganya. Maisha yananichanganya. Na mke wangu pia ananichanganya. Yaani sijui hata nifanye nini.
Yaani katika maisha hayo mambo ni kawaida kabisa. Na unapoona mbele yako kuna mlima, ule huwa ni uongo wa shetani tu, lakini ni kwamba kilichojificha nyuma ni mteremko. Lakini tunahitaji tu kushinda ule mlima ili tuufikie ule mteremko.
Kwani unataka kuniambia kwa hiyo hata nyie pia mnakuwa mnagombanaga?
Mbona ni jambo la kawaida. Unajua, ukiachilia mbali kumtumikia Mungu, sisi pia ni binadamu na tuna madhaifu kama binadamu wengine, ila tu sisi tunayo neema ambayo Mungu ametujalia kwamba tunapogombana tunazungumza na tunaelewana. Hicho ndicho ambacho watu wa ulimwengu nyinyi hamna. Mfano mzuri nikupe tu, mimi katika kipindi cha hapa karibuni nimekuwa na ugomvi wa hapa na pale na mke wangu, na ni mara tu baada ya kuingia kwenye ile nyumba yako na kutengeneza urafiki. Sasa hivi hana muda wa kupika.
Jamani, jamani, jamani.
Toka nje kama mnajiweza. Njoo. Njoo.
Muendelee kumchokoza mpaka atoke huyu.
Njoo, njoo. Mchokoza nini? Wewe sogea hapa.
Njoo sasa, njoo.
Shuka huku,
Sasa hivi hana muda wa kupika, ni kupiga umbea. Vile vipindi alivyokuwa anavitumia kusoma neno la Mungu, kuomba, yani imekuwa yeye ni umbea na maneno yasiyoisha.
Brother, samahani. Nilikuwa nakutafuta. Yaani mkiwa uko nyumbani anapigana. Yaani hapa nilikuwa nakimbia kwa mjumbe kumpa taarifa aje kwa mlio ugomvi. Bwana nimekuona, nenda nyumbani ukamlio ugomvi ndugu yangu. Bwana kiongozi za size jamani.
Ah, safi bwana.
Unaona sasa? Haya ndiyo niliyokuwa nazungumza. Hebu ngoja nikamwangalie.
Ah, baba mtumishi.
Wewe mwanaume mzima badala unani wamlie ugomvi unakalia kule kule bure tena.
Wewe naye vipi? Mbona sidilia hizo? Wewe umeona utamwangalia sasa.
Nani
Sasa unavuta?
Wewe na wewe twende nyumbani, twende nyumbani. Shika simu yako.
Niende nyumbani kwa.
Twende.
Yaani
Wewe unavuta video.
Wewe. Waone. Nione na vitako yake. Kaka ongea naye mwambie kaka wewe hapo mke una, hapo mke una, naomba hizo kazi. Hapo mke una, bora unioe hata mimi.
Bora wewe unioe mimi, wewe mwanamke akufai, akufai, akufai. Lione kwanza.
Unasemaje wewe malaya?
Malaya.
Hebu rudia tena.
Mume wangu mimi ako wewe. Hebu unajua ananipa nini mimi mume wangu? Tena ukome dada shapo hapo sasa nakwambia umeuchokoza moto. Yaani umeuchokoza moto mbwa wewe. Yaani kwa dada mume wako na kichogo na wewe mume wako na kichogo aone, nasubiri kwanza nije huko. Subiri.
Wewe unamtaka? Unamtaka kweli? Unamtaka kweli? Yaani nakwambiaje? Subiri, subiri nifike nyumbani. Dada, wewe unanitaka?
Wewe subiri kwanza wewe.
Wewe unakuja
Waone kwanza.
Ah, mmekimbia. Ndio maana mume wako na kichogo na wewe mwenzio mume wako na kichogo, wajinga wakubwa nyinyi. Amumfikia hata kidogo mume wangu. Mume wangu ana kitambi, mume wangu ana mambo makubwa. Nyinyi hamna lolote. Na kwa taarifa yenu haingii mtu mchooni. Hakuna mtu hata mmoja atakayekata gogo ndani. Pumbavu wakubwa nyinyi. Njooni. Hala. Pumbavu.
Vipi na vifurushi? Na safari au?
Hii safari nakuja kwako.
Kwa makubaliano gani? Yaani unakuja kwangu kwa makubaliano yapi? Wapi mimi na wewe tulikaa tukazungumza au tulipigiana simu tukakubaliana kwamba uje kwangu? Hivyo una akili sawa?
Nimegombana na mume wangu, kanifukuza. Sasa unategemea mimi nitaenda wapi zaidi ya kuja kwako?
Ah. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Mimi maisha yangu nayajua mwenyewe. Utaratibu wa maisha yangu na ufahamu mwenyewe. Alafu ushawahi kujiuliza toka umenijua kwa nini mle ndani kila mtu ana mke wake? Chumba kina mke na mume, mke na mume. Ushawahi kujiuliza kwa nini mimi sina mke? Sina mpango wa kuishi na mwanamke yoyote. Kwa hiyo kama umelikoroga kwa mume wako, rudi uende ukalinywe. Nafikiri tunaelewana vizuri. Sihitaji ujinga wala upuuzi.
Rajimu, yaani wewe ndio ulinishawishi mimi kuwa na wewe. Lakini leo nimepata matatizo na nikataa kweli.
Sasa kama nilikushawishi kipindi hicho. Kipindi hicho nilikuwa nakutaka. Sasa inahusiana nini na sasa hivi? Afu wewe ni mpenzi wangu ukiwa kwa mume wako. Yaani kama haupo kwa mume wako, wewe sio mpenzi wangu. Kwa hiyo rudi ukapambane na hali yako. Kama umelikoroga kalinywe. Afu wewe tafuta mahali pa kuweka matatizo yako, usiniletee mimi. Wewe vipi wewe?
Mimi nimepanga hapo karibu na nyumba ile ya watu wale.
Nyesi ndo mnakaa nyumba ya wapangaji wengi, nani jirani ya nyumba ya wapangaji wengi hiyo?
Yani ni kelele mwanzo mwisho. Si unazijua kazi zangu mama? Yaani mimi sikai silali vizuri usiku mchana. Sasa sijui mnanisaidiaje?
Poleni wanangu. Jamani, ile nyumba ina karaha. Nyumba ile haiishi majanga. Kila siku watu wanakuja kushtaki, kila siku watu wamegombana. Yaani hao nyie mlae kama majirani, majirani sio nyie peke yenu. Hapa kila siku wanakuja watu, kila siku wanakuja watu kushtaki. Yaani ile nyumba imeshindikana. Nimeshaongea na baba mwenye nyumba, amesema atalifanyia hilo, atafanyia kazi, lakini kama atashindwa, mimi nitachukua maamuzi yangu mwenyewe.
Mama, yaani kwa kweli mume wangu anapata tabu.
Ndio mama.
Kweli uje uongee nao.
Nitaongea nao.
Anafanya kazi za usiku, anarudi asubuhi. Kachoka, anataka kupumzika, makelele hatari.
Basi haina shida mwanangu, hili swala limefika kwangu na mimi ndo serikali, nitalifanyia kazi na paka nitahakikisha mnaishi kwa amani hapa. Si mnajua tunaenda kwenye uchaguzi sasa hizi. Tusipofanya kazi ya wananchi vizuri, basi tunaenda kuanguka kabisa. Nachowaomba wanangu, muwe wavumilivu. Hili swala linaenda kuisha muda si mrefu. Sasa hivi nalivalia njuga. Mwenye nyumba atake asitake, nyie kama wananchi ndio watu wetu wakuja kutupigia kura baadaye na nchi iende kuni utulivu. Sasa hatutaki kukaa na majobless sisi. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa mjumbe.
Ehe, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa mama.
Babangu nenda kapumzike, mama na wewe nenda kawaandae watoto.
Kwanza nianze kwa kukupa pole, lakini nikutie moyo kwamba katika haya maisha si wewe tu ambaye labda utajiona na matatizo makubwa kuliko wengine. Hizi nyumba zote unazoziona zimeezekwa kwa paa safi. Kama wote tungetoka nje na kukueleza yanayotukabili katika nyumba zetu, pengine la kwako ungeiona ni dogo. Kwa hiyo mimi nachodhani wewe huna namna nyingine ila kurudi kwa mumeo tu, na mimi binafsi nitakupeleka na nitamwambia kwamba wewe hukuwa unamaanisha kutaka kuondoka, ila zilikuwa ni hasira tu. Sasa sijui wewe utakuwa tayari kwa hilo.
Yaani shemeji, kwa jinsi ninavyomjua yule, hatoelewa, lazima atakataa.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi naamini pale akili ya mwanadamu inapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Na naamini pia kwamba kwa kuwa Mungu ndiye aliyewaunganisha, najua pia liko kusudi la yeye mwenyewe kuwaunganisha, na kusudi hilo bado halijatimia. Kwa sababu hiyo tutasimama kinyume na hila za shetani, hizo roho za ufarakanishi tutasimama kinyume nazo, na tutamwambia Mungu asimame yeye katikati ya ndoa yenu. Na kwa sababu hiyo, huo mlima unaouona mzito, huo ugumu unaouona, yeye Mungu atafanya kuwa wepesi.
Sawa shemeji, nashukuru.
Asante kwa kunielewa. Na kwa sababu hiyo, kabla hatujaondoka mahala hapa, ningependa tuombe ili tumshirikishe Mungu. Amen. Basi tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu wa rehema, ewe Mwenyezi Mungu, Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Jehova, tunaliinua na kulibariki jina lako.
Hebu nyonga vitu kwanza. Jamani, nipe vitu, nipe vitu, nipe vitu. Ah!
Oe.
Nisikilize. Hizo serenge zako zitoka nazo huko kama una majanga yako useme. Usije kaniletea mwaona mambo yako huko shaharibu afu ndo unakuja kuleta.
Kuna mtu kashani omba vitu. Mwanangu fanya mambo, niletee kitu, washa kitu mwanangu. Nini babu?
Usije kama umeniletea pia hapa.
Pila gani mwanangu, washa kitu, mimi nikuletee pila ya nini? Washa kitu bwana. Mimi nishavurugwa hapa, nishavurugwa mimi. Ah, mbona unizingua mwanangu?
Angalia.
Naona. Ongeza.
Wewe depo hizo unazoleta sizo kabisa. Yaani manzi unajua jau sana. Yaani inaweza hata miezi minne, mitatu, yani wewe ji simu haziti wala nini, simu zangu ukote. Upo huko mwanangu na bahasha yako ile nini dharau nyingi.
Nisikilize mwanangu, kuna mtu kanizingua. Yaani kuna mtu amenivuruga. Kwa hiyo hebu nisikilize. Kwanza si unajua mchezo wangu mimi eh? Ndio kila kitu fresh nini, mambo fresh nini hapa eh. Kwa hiyo tuenzetu ndani ili kitulie.
Wewe sema kama kuna mtu karosha mimi niibuke.
Nitakueleza baadaye. Twende magetoni. Twende magetoni kamalize kila kitu. Eh? Tuliza mzuka huu mwanangu.
Kwa hiyo ushachukulia ile chakalamu ukizinguliwa ndo unaibuka hapo.
Mwanangu twende geto, twende geto, nina ugwadu, yaani nina ugwadu mwanangu. Twende magetoni.
Wewe hatujaona muda gani afu unakuja tu ule vu vu mwana ingia geto unanichukuliaje yani?
Mwanangu acha tamtalila. Eh? Twende magetoni, punguza mambo. Akili yangu haijakaa sawa mwanangu.
Nyosha basi. Tulia sasa, sikiliza.
Twende bwana.
Acha mapepe, sikiliza sasa. Acha mapepe. Mimi geto sijafanya usafi. Sio sawa sawa. Wewe tulia, sikia. Wako unakuja kimawenge.
Mambo ya usafi ya kitu gani?
Tulia babu, mimi sina hela hapa, nilikuwa nimechili wenyewe mwanangu aje hapa kaniambia SK nimemwekea viwili hapa nije nipate chochote nikangate miogo. Naona unavyoniambia less less, tulia. Hizi mali.
Babu, twende ndani, mbona unisikii?
Oa babu, sio kama wewe ndio umeanza leo.
Mimi
Ah, kipeleke basi.
twende.
Ushakiosha.
Mwanangu njoo basi.
Tulia basi.
Njoo mwanangu, nini lakini? Alafu sikia mwanangu, sikia. Ukija humu ndani nataka unikamie. Yaani unikamie aswa aswa, yaani unikamie mwanangu. Maana nishavurugwa. Njoo basi.
Oa bwana.